Kwa hivyo tunakusihi sana na tunakuomba wakati tutakapoendelea kusema mambo na kusema kweli bayana jinsi yanavyojidhihirisha katika maandiko, usije ukakasirika ama usije ukakwazika moyoni, bali uipokee ujumbe iweze kukusaidia. Kwa maana mambo yote ambayo tutanena hapa si mambo ambayo yatakuwa ya kufurahisha mwanadamu, bali yatakuwa mambo ya kufurahisha Mungu. Kwa hivyo msomaji, mwalimu, hebu tusaidie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasemaje?
Naam. Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema hivi.
Naam, inasemaje mwalimu? Inasema,
Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema, acha nifike kwa haraka mwalimu.
naam, fika mwalimu, kwa maana Mungu anatuambia kwamba tutakaponena tukuje tukinena kweli kweli za Biblia jinsi tu yanavyojidhihirisha katika maandiko.
Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema, kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu
Inasemaje mwalimu? Kwa maana kumbe maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila,
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu
kama vile tulipopata kibali kwa Mungu
tumewekewa amani Injili,
tumeweka amani Injili, ndivyo tunenavyo,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
si kama wapendezao wanadamu,
bali wapendezao Mungu.
bali wapendezao nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu anataka tutakaponena tunene jinsi tu itakavyompendeza yeye mwenyewe, sio jinsi tu itakavyompendeza mwanadamu. Kwa hivyo wapendwa, wanataka niwaambie kwamba mambo yote yanapotendeka duniani sahihi, yote yalitabiriwa. Sasa mambo yote yalitabiriwa wapendwa, na yote yanapotendeka sahihi, utakapokosa kusoma Biblia ina maana ya kwamba utakosa kuelewa kabisa. Kwa hivyo hata jinsi ibada inapoendelea duniani sahihi, yote yalitabiriwa katika maandiko. Mitume walikwisha tabiri. Kwa hivyo mnenaji, msomaji, hebu tuende katika kitabu cha Petero wa pili, ama soma Timotheo wa pili 4:2 inasemaje?
Naam. Timotheo wa pili 4:2 inasema, Timotheo wa pili 4:2 inasema hivi:
Naam. Timotheo wa pili 4:2, lihubiri neno
lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao
ya kwamba tuwe tayari wakati ufaao na wakati usio kufaa.
na wakati usiokufaa, karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote
Karibia, tukemee, tuweze kuonya kwa uvumilivu wote.
na mafundisho.
Kumbe Mungu anataka sisi tuweze tukaonya watu, kwa maana kuna jambo ambalo linatukia duniani sahihi kwa wakati huu na watu hawana ufahamu. Kwa hivyo kazi yetu ambayo tunakujia hapa ni kuonesha watu ya kwamba Mungu anataka sisi tusije tukawa wenye dhambi. Msomaji, endelea.
Inasema hivi, maana utakuja wakati watakayo kataa mafundisho yenye uzima.
Inasema sasa hao ni watume wanatabiri ya kwamba kutatokea wakati ambapo nini itafanyika?
Watakataa mafundisho yenye uzima,
Watu watakataa mafundisho yenye uzima.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Watu watakataa mafundisho yenye uzima na wataanza kufuata matukio yao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi.
Kumbe watu itafika wakati watajipatia walimu wa makundi makundi,
Naam, kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
Hao watu watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na watageukia hadithi za uongo. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie watume watabiri mambo hayo, lakini tunapoangalia katika kipindi chetu mambo haya yanadhihirika wazi.
Naam.
Kwa maana wakati huu hata unaweza jiuliza ni kwa nini makanisa ni mingi, makanisa ziko katika makundi makundi, na ujumbe walio nao ni tofauti tofauti. Ni kwa nini? Inadhihirika ya kwamba hiyo ilikuwa mambo ambayo mitume watabiri ya kwamba itakuja kutukia katika nyakati zetu, nyakati za mwisho, na ni kazi ya shetani. Kwa hivyo unafaa ukuwe na uko na ufahamu huo, kwa maana utakapokosa kuwa na ufahamu basi utakuwa katika mstari wa kudanganyika. Kwa hivyo wapendwa, Sisi kazi yetu kubwa ni kuja kutangazia watu dhambi zao, ili watu waepukane na dhambi kabisa. Kwa maana Mungu si Mungu ambaye anafurahia watu wakifanya dhambi. Mungu hafurahii watu wakifanya dhambi duniani. Mungu anataka watu wawe wenye haki, nawe watu ambao wanatenda kweli na wanatembea katika kweli zake. Kwa hivyo hebu mwalimu soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:33.
Wakorintho wa kwanza 14:33.
Naam, inasemaje mwalimu?
14:33 inasema hivi.
Wakorintho wa kwanza
14:33 inasema, kwa maana Mungu si Mungu inasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
inasemaje mwalimu? Kumbe Mungu wetu si Mungu wa machafuko.
bali wa amani.
Kumbe Mungu ni Mungu wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Naam. Kumbe Mungu anataka wanawake fanya nini?
wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii.
Endelea. Fanya nini?
Watii,
Kumbe wanawake wanastahili kufanya nini?
watii.
Wakuwe watiifu kabisa, si ndio?
Naam,
Katika nini? Neno la Mungu, wakuwe watiifu
watii kama vile inenavyo Torati.
kama vile ninavyo Torati.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Ehe. Kumbe wanawake wanafaa kuwa nini?
Watii,
Kumbe Mungu anataka wanawake kuwa watiifu.
watiifu.
Sasa hebu soma mstari wa 40, anasemaje?
40 nasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Inasema, naam. Endelea.
Inasema hivi, utaratibu.
Mambo yote fanyika katika utaratibu.
Naam.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa utaratibu. Duniani tunapoishi, Mungu anataka tutende mambo kwa utaratibu. Kuna utaratibu wa Mungu ambaye ameweka duniani. Kwa hivyo tunapasa tu tunapoenenda tuenende katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia inaposema wanawake wawe watiifu, kwa unabii mwanamke inamaanisha kanisa. Kanisa la Mungu inafaa ikuwe watiifu sana, wakuwe wanatii na wanaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Vile jinsi tu Mungu ameweka katika maandiko, hivyo hivyo ndivyo kama kanisa wanapoendelea, wanapokuwa duniani, kanisa la Mungu inafaa ikuwe inamtii Mungu, inafanya mapenzi ya Mungu jinsi Mungu ameagiza, ndivyo hivyo makanisa yote yanafaa yakuwe yanafanya. Kwa hivyo hakuna kanisa la Mungu duniani ambalo limepaswa kunenda kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Basi wewe unapaswa ujiulize, kanisa la Mungu linafaa ikaaje duniani? Sasa hiyo ndio swali kubwa unafaa kuwa unajiuliza. Utakapokosa kujua jinsi kanisa la Mungu linafaa kuwa duniani, basi wapendwa, utakuwa basi uko katika ile njia ya kupotea. Sasa mwalimu, tungependa tuambie watu kanisa la Mungu ni gani?
Naam.
Kwa maana watu wengi wako tu duniani na waifahamu kanisa la Mungu. Kwa hivyo unafaa ujue kanisa la Mungu inapaswa itembee haje. Kanisa takatifu, kwa maana Biblia imesema ya kwamba watu wanapaswa kuwa watakatifu, si ndio?
Naam.
Sasa enda katika kitabu cha Ufunuo 14:12 inasemaje?
Ufunuo 14:12.
Naam.
Acha nifike kwa haraka, inasema hivi.
Fika mwalimu.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
hao washishikao amri za Mungu,
Kumbe watakatifu ni wale wanafanya nini?
wanashika amri za Mungu,
Kumbe watakatifu ni wale wanafanya nini?
wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, imani ya Yesu,
Naam, endelea. Na imani ya kumbe watakatifu ni wale wanashika amri za Mungu na nini?
na imani ya Yesu.
Kumbe kuna vitu mbili mtakatifu, kama utakuwa unajiita mtakatifu duniani, kuna vitu viwili ambavyo haupasi kukosa kuzijua ama kuwa na ufahamu. Kuna amri za Mungu na kuna imani ya Yesu. Sasa amri za Mungu hizi unafaa kuwa na ufahamu sana na ukuwe katika mstari wa kuelewa ya kwamba katika makanisa, je, mnazitii amri za Mungu ama mnaifahamu imani ya Yesu? Kwa maana utakapokosa kujua amri za Mungu na kutii imani ya Yesu, basi ina maana ya kwamba utakuwa katika ile njia ya kupotea. Na Mungu hataki hata mwanadamu mmoja hivi apotee. Mungu anataka wanadamu wote wakae katika kweli, na ni kweli tu ndio unafaa ukuwe unatembea na kwalo. Sasa hebu soma kitabu cha Yohana 17:17
Yohana 17:17 inasema, watakase kwa ile kweli,
inasemaje? Kumbe tunafaa tutakaswe katika kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Na kweli ni nini?
Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu.
Kweli ni nini? Kumbe kweli ndiyo neno la nini? La Mungu. Kumbe kweli ndio neno la Mungu.
Naam.
Alafu neno la Mungu tu ndio iko na kweli zote. Mungu anatuambia unapoangalia, unaposoma neno lake, hakuna kweli ambayo utakosa humo ndani. Soma kitabu cha Isaya 34:16 inasemaje?
34:16 Isaya, kitabu cha Mungu inasema, Isaya
Inasemaje mwalimu? Inasema 34:16.
34:16 inasema hivi, inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana
Naam. Inasemaje mwalimu? Kumbe Mungu anatuambia tafute katika kitabu chake tukasome.
mkasome, hapana katika hao wote
Mungu anatuambia ati hakuna katika kitabu cha Bwana ambacho itafanya nini?
atakayekosa kuwapo
Kumbe katika kitabu cha Bwana hakuna kile ambacho kitapata kukosekana humu ndani.
kukosekana,
Kwa hivyo kila kitu iko katika kitabu cha Mungu. Kwa hivyo endelea, hebu malizia.
kwa maana kinywa changu
Kinywa cha Mungu kimefanya nini?
kimeamuru
Ya kwamba tuweze kufanya nini?
tutafute katika kitabu cha Bwana.
Tafuta katika kitabu cha Bwana na hakuna chochote ambacho kitaweza kufanya nini?
Naam. Kukosa.
Kukosekana humo ndani, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo katika kitabu cha Mungu ambayo ni Biblia, unapotaka kutafuta kweli, kweli zote ziko humo ndani. Ile siku utafanya tu makosa ya kukosa ya kuepukana na maneno la Mungu, neno la Mungu ambayo ni Biblia. Basi wapendwa, nataka niwaambie kwamba mtakuwa mmepotea, kwa maana neno la Mungu ndio iko na kweli zote. Na ukitaka jibu lolote la imani kiimani katika neno la Mungu, neno la Mungu.
La Mungu.
Kwa hivyo mambo yote iko wazi wapendwa, na jinsi tutakapoendelea, tunaomba tu uwe na moyo wa uvumilivu, kwa maana utakuja kugundua mambo mengi ambayo sahihi dunia kwa hakika hayana ufahamu. Dunia kwa hakika haina ufahamu ya mambo mengi ambayo yanatukia duniani kwa wakati huu. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa maana ametufunulia bure. Na jinsi tu Mungu ametufunulia bure, na sisi tutawapea bure. Kwa maana Mungu anasema jinsi tu ametupea bure, na sisi tutafanya nini?
Peane bure.
Tutawapea bure, hatutaitisha chochote. Kwa hivyo wewe kazi yako tu ni kutupea masikio.
Naam.
Kama unapenda kweli, kwa hakika utapata kweli. Wale wote ambao wanapenda kweli tunawakaribisha msogee karibu, mkaweza mkasikia ukweli za Mungu jinsi tu yalivyonenwa katika Biblia. Kwa hivyo soma kitabu cha Mathayo 10:7.
Kitabu ni cha Mathayo 10 mstari wa 7.
Naam, inasemaje mwalimu?
Inasema hivi, katika Mathayo 10 mstari wa 7, pumzi ya Mungu inasema hivi, na katika kuenenda kwenu
Mathayo 10:7 inasemaje? Naam. Naam. Na katika kuenenda kwetu sasa Mungu anatuambia,
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia,
naam, kumbe ufalme wa mbinguni umekaribia.
umekaribia kabisa.
Umekaribia kabisa.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Naam. Tufufue wafu. Naam. Toeni pepo.
Mmepata bure, toeni bure, bure,
Tumepata bure. Tutoe nini? Kwa hivyo kazi ya Mungu si ya malipo. Kazi ya Mungu ni ya kutoa nini?
bure,
Bure. Kwa maana sisi tumepata nini?
bure.
Si neema ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo, kutoa bure.
Ndiposa tukawa na kweli. Kwa hivyo kazi yetu ni kufanya nini? Kutoa bure bila malipo, si ndio mwalimu?
Ndiyo mwalimu.
Kwa hivyo wapendwa, ikiwa unapenda kweli, tunakusihi tu usogee karibu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watu wote. Hakuna mtu ambayo anakatazwa ama anazuiliwa katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ya kila mtu, mtu yote, kila mwanadamu duniani. Ujue ile njia yetu ni kufika katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni ya watu wote. Kama unapenda kweli, karibia upate kweli. Kwa hivyo wapendwa, tushapata kujua ya kwamba kumbe kanisa la Mungu, kanisa takatifu la Mungu ni kanisa ambalo litakuwa linashika sheria za Mungu na imani ya Yesu. Sasa unapaswa ujiulize, je, imani ya Yesu ni gani na sheria za Mungu ni zipi? Sheria za Mungu ni zipi na imani ya Yesu ni gani? Ili usije ukakaa katika dunia unafanya tu dhambi, unafanya dhambi, unaenda kanisa, unaimba na kurudi kwa nyumba ukifikiria umemfurahisha Mungu, kumbe umemkosea Mungu pakubwa.
Na hujajua. Kwa hivyo unapaswa kujua ya kwamba yale mambo ambayo yanampendeza Mungu ni gani. Mambo ambayo yanapendeza Mungu kumbe ni kushika sheria zake na kujua imani yake. Kumbe bado kuna imani ya Yesu. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho imefanya watu sahihi wanalewa ama wana nini, wamechanganyikiwa duniani, ni dhambi. Kama kuna kitu ambacho imefanya watu wapotea duniani sahihi ni dhambi. Na Mungu anasema hapendi wenye dhambi. Mungu hawezi akasikia maombi ya wenye dhambi. Lazima ukuwe na ufahamu ya kwamba Mungu hawezi akasikia nini? Maombi ya wenye dhambi. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya. Hata manabii wanathibitisha kwamba Mungu hawezi akasikia maombi ya wenye dhambi.
Isaya ngapi?
Isaya 59 anzia mstari wa kwanza inasemaje?
59 mstari wa kwanza, kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje?
Inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupungukiwa
Naam. Tazama, mkono wa Bwana hukufanya nini?
kupunguka, hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito
Naam. Kumbe sikio la Mungu si nzito
hata isiweze kusikia.
hata isiweze kufanya nini?
Kusikia.
Kusikia. Lakini nini? Endelea.
Inasema hivi, lakini maovu yenu
Inasema lakini nini? Nini? Kumbe maovu
yamewafarikisha
yametufarakisha na nani?
ninyi na Mungu ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimefika uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Sisi na Mungu. Naam. Hataki kusikia kwa sababu ya nini? Maovu.
Ndiyo
Kumbe wapendwa, Mungu atakusikia tu wakati utakuwa mtakatifu, wakati utakuwa tu mtu ambaye unaepukana na nini?
dhambi.
Na dhambi. Mungu anapenda watu ambayo wanafanya juhudi ya kuepukana na dhambi. Kwa hivyo kumbe ni maovu zetu na dhambi zetu ndio zinatufanya Mungu asitusikize hata tunapoomba. Mungu anakosa kutusikiza tunapoomba wakati tunakuwa na dhambi. Kwa hivyo hata mitume wanathibitisha ya kwamba Mungu asi akasikia mwenye dhambi. Hebu soma kitabu cha Yohana 9:31 inasemaje?
Inasema hivi katika Yohana 9:31, pumzi ya Mungu inasema hivi katika Yohana 9:11 31, pumzi ya Mungu inasema, samahani, 31 inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, wenye dhambi, wenye dhambi, wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Naam. Inasemaje mwalimu? Inasemaje? 31. Naam. Naam. Tunajua ya kuwa Mungu asikii nini? Mungu asikii nini? Kumbe Mungu asikii wenye dhambi. Endelea. Kumbe mtu akiwa ni mcha Mungu
na kuyafanya mapenzi yake,
na kuyafanya nini? Naam, endelea.
humsikia huyo.
Kumbe Mungu usikie huyu ambaye anafanya nini? Mapenzi na kufanya dini ya kuepukana nini?
Mapenzi ya Mungu na kuepukana na dhambi.
Mungu atasikia tu maombi yako wakati utakuwa unaepukana na dhambi na unafanya nini?
Mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Sasa tunaposoma hiyo verse inanipeleka katika story ya Yakobo, Ayubu. Ayubu alikuwa mcha Mungu wapendwa. Alikuwa mwenye haki machoni cha Mwenyezi Mungu. Ayubu alikuwa mtu wa kumcha Mungu. Hebu soma kitabu cha Ayubu 1:1. Inasemaje?
Inasema hivi,
Inasema, nataka niwapatie mifano ya mcha Mungu ambaye Mungu alipoomba Mungu aliweza kusikia nini? Maombi yake, kwa sababu alikuwa mcha Mungu, hakuwa mtu mwenye maovu. Endelea, sema.
hivi, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Kumbe kulikuwa na mtu katika nchi ya Usi
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
alikuwa aitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Mtu huyo, kumbe Ayubu alikuwa nini?
Mkamilifu na mwelekevu.
Alikuwa nini?
Mkamilifu na mwelekevu.
Endelea.
Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Alimcha Mungu. Kumbe Ayubu aliepukana nini?
Na uovu.
Kumbe Ayubu aliepukana nini?
Na uovu.
Na tunataka kudhibitisha kweli Ayubu aliepukana na maovu, ndiposa Mungu alimpenda. Alikuwa ni mtu ambaye aliepukana nini? Maovu na uovu, na Mungu alifanya nini?
Na uovu.
Alimpenda.
Alimpenda.
Hebu soma kitabu chake tu cha Ayubu 31 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi katika Ayubu 31:1
Inasema 31 mstari wa kwanza tu.
inasema hivi, nilifanya agano na macho yangu,
Inasema kumbe Ayubu alifanya agano na macho yake.
basi naliwazaje kumwangalia msichana?
Basi naam, ona Ayubu alifanya hadi agano na macho yake asiweze kufanya nini? Kuangalia nini?
Msichana.
Endelea.
Inasema hivi, kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini?
Inasema naam. Naam.
Na urithi wa Mwenyezi utakao juu, je, sio msiba wasio haki na hasara kwa watendao uovu?
Naam. Naam. Yes, asante. Sasa tunapata Ayubu alikuwa mcha Mungu. Hadi ilifika kipindi ambacho alifanya agano na macho yake. Alisema, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Nawezaje kumtazama msichana? Kwa hivyo wakati huu dhambi kubwa siku hizi ni za kuzini. Watu wanafanya usherati, wanafanya dhambi na hata waoni kama ni jambo kubwa. Wengine wanafanya uwizi, wengine wanafanya tu yani kila maovu duniani na hawana ufahamu. Hebu soma kitabu cha Mathayo 5:28 inasemaje?
Inasema hivi katika Mathayo 5:28, pumzi ya Mungu inasema 5:28 Mathayo, niko hapo mwalimu.
Inasemaje? Inasemaje mwalimu? Inasema. Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema 28 Mathayo
Naam. Naam, 5:28 Mathayo.
inasema hivi, lakini mimi naliwaambia kila mtu atazamaye mwanamke
Inasemaje? Lakini naliwaambia, kumbe kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani,
kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
kumbe huyo amefanya uzini tayari.
Ndiyo,
Unapofanya nini? Kumtazama tu mwanamke, umefanya nini?
mwanamke umezini naye moyoni mwako.
Lakini Ayubu alikuwa nini? Mcha Mungu.
Mcha Mungu na macho yake hata tamani msichana tena,
Alifanya agano nini? Asiweze kufanya nini? Hata kutazama nini? Msichana, kwa maana alijua hiyo ni kufanya nini?
ni kuzini.
Ni kuzini. Kwa hivyo Mungu anataka sisi wa duniani tukuwe watakatifu sana, tukiwe watu ambao wanatembea katika kweli na kweli tu za Mungu ambazo zimewekwa katika maandiko. Mungu hebu rudia kitabu cha Ufunuo 14:12.
Inasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu,
Mwalimu, inasema hapa ndipo penye subira watakatifu. Kumbe watakatifu ni wale wanafanya nini?
wazishikao amri za Mungu, wanaoshika amri za Mungu, wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu, na imani ya Yesu.
Kumbe watakatifu ni wale, kumbe watakatifu ni wale, maliza na imani ya. Kumbe ukitaka kuwa mtakatifu lazima ufanye nini?
Uzishike amri na ukuwe na imani ya Yesu.
Na ufanye nini? Sasa mwalimu, hatutakosea tutakapo tukionyesha watu sheria za Mungu, si ndio?
Mwalimu, ndiyo mwalimu.
Sasa tuende katika kitabu cha Kutoka, Exodus 20 verse 8 inasemaje? Kwanza anza mstari ya kwanza inasemaje?
Inasema hivi,
Naam, Kutoka 20 mstari wa kwanza.
inasema
Tunataka kuonesha watu sheria za Mungu.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, Mungu, Mungu, Mungu ndiye alinena, mimi ni Bwana,
Nani alinena? Nani alinena mambo hayo? Kumbe Mungu ndiye alinena. Endelea. Yeye ni nani?
ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ehe. Mungu wetu. Kumbe alitoa Wanaisraeli katika nini?
katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
Katika nchi ya Misri, Walikuwa huko katika nyumba ya nini?
ya utumwa.
Lakini aliwakumbuka.
Aliwakumbuka.
Na endelea.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi,
Mungu anawaonya wasiwe na nini?
na Mungu mwingine ila mimi,
Mungu anawaonya wasiwe nini?
wasiwe na miungu mingine ila yeye.
Hii ni sheria ya ngapi?
Ya kwanza inasema hivi katika sheria ya pili, pumzi ya Mungu inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Endelea mwalimu. Inasema Sheria ya pili inasema kumbe Mungu anatuonya dhidi ya kufanya nini?
Kufanyia sanamu ya kuchonga.
Lakini nyakati lakini hizi nyakati watu wamefanya nini?
Wametengeneza sanamu.
Si kuna Wakatoliki hapa tulisema tutaongea kweli.
Ndiyo mwalimu.
Tutaongea tu kweli jinsi tu yalivyodhihirika katika maandiko. Hatutaogopa kusema kweli. Kwa hivyo kama unapenda kweli, kuwa karibu. Kuwa karibu kwa maana tuko hapa kukusaidia. Kwa hivyo tunasema kweli. Soma hiyo tena.
Inasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, sanamu ya kuchonga.
Inasema usifanye nini? Lakini tujiulize, Wakatoliki wamechonga ama hawajachonga?
Wamechonga,
Wameenda kinyume na sheria ya Mungu ama wajaenda?
wako kinyume na sheria.
Mungu, hebu rudia sheria ya pili vizuri watu waelewe.
Inasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Inasema naam, wala mfano wa kitu chote kilicho juu mbinguni Naam, endelea.
mbinguni, wala kilicho chini duniani,
Wala kilicho chini duniani.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Naam, endelea.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kumbe Mungu anatuonya dhidi ya kuvisujudia wala kuzitumikia. Endelea.
Kwa
Kwa kuwa Mungu, naam, Bwana Mungu wetu.
kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Kumbe Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
na wapatilizia wana maovu yao na baba zao hata kizazi cha tatu cha nne cha nne cha wanichukizao.
Naam. Naam.
Nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendezao.
Kumbe Mungu anawarehemu maelfu na maelfu wale ambao wanampende, wale ambao wanampende ndiye atawafanya nini?
Wanampendeza, wanampendeza.
Atawarehemu.
Ndiyo mwalimu.
Lakini nini itaonyesha kwamba unampenda Mungu? Utawezaje kusema unampenda Mungu na sheria zake umezitupilia mbali?
Mwalimu, Zaburi 115 inasema hivi.
Naam, inasemaje mwalimu? Inasema
Katika Zaburi 115 naelekea huko mwalimu.
hakuna siku utaweza kumpendeza Mungu wakati utakuwa umezipuuza sheria zake. Sheria za Mungu ziko mpaka sahihi. Sheria za Mungu unafaa kuzishika, ama tuwadhibitishie. Hebu soma kitabu cha Mathayo 5:17.
Zaburi 113 kwanza mwalimu, 15 mstari wa 4 inasema hivi: sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Naam. Inasema naam. Ehe.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Ziko na vinywa, hizo ni nini? Hizo ni masanamu. Zina vinywa lakini hazisemi, eh?
hazisemi. Zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii,
Ziko na macho lakini hazioni. Zina sikio lakini hazifanya nini? Hazisikii.
zina pua lakini hazisikii harufu,
Hazisikii harufu na ziko na mapua.
mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Mikono lakini hazishiki. Naam mwalimu. Hazitoi sauti kwa koo zake.
Ndiyo mwalimu,
Na sasa unapata hiyo ndio miungu ambayo watu katika nyakati siku hizi zetu wanaabudu makanisani, lakini Mungu anakataa. Tulisema ya kwamba sisi kazi yetu ni kusema kweli. Kama unapenda kweli, sogea karibu. Kama unapenda kweli, unataka usaidiwe ama uokolewe, sogea karibu. Kwa maana sisi tunasema tu kweli na tutaogopa kusema kweli. Jinsi tu ambavyo zimenenwa katika Biblia, tunasema tu kweli hivyo. Biblia imetuonya dhidi ya sanamu, lakini tunapata katika kizazi chetu masanamu zinachongwa na watu wanazibudu katika makanisa, na ni kanisa ambalo linajiita takatifu, lakini wanafanya nini? Wanafanya kinyume na sheria za Mungu. Sasa mwalimu, endelea.
imeishia hapo mwalimu.
Sawa, sheria tatu inasemaje mwalimu?
Sheria ya tatu, acha nirudi huko.
Naam.
Inasema hivi katika Kutoka ngapi ile?
Inasema
Kutoka 20.
20.
Acha nielekee huko mwalimu. Inasema hivi,
Naam mwalimu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anataka tukue tunafahamu sheria na tukue tunafahamu imani. Kumbe kuna imani ya kweli, lakini watu hawana ufahamu. Watu hawana ufahamu ya kwamba kuna imani ya kweli na kuna imani ya uongo. Kwa hivyo unafaa ukuwe unafahamu ya kwamba kuna imani ya kweli katika Biblia, na hii imani ya kweli ni gani na sheria za Mungu ni zipi? Wakati tutakosa kujua hizo mbili, wapendwa, utakuwa basi umepotoka na umeshika njia mbaya. Sawa mwalimu, tuendelee. Sheria tatu, nataka tuoneshe watu sheria, alafu tuwaoneshe imani ya kweli ni gani, alafu nitakukaribisha mwalimu mwingine. Tuendelee.
inasema hivi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Inasema Mungu anasema tusilitaje jina la Mungu. Endelea bure.
usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Naam. Naam. Kumbe hatupasi kulitaja jina la Mungu bure.
Ndiyo mwalimu.
Unajua katika kizazi hii watu wanatumia Biblia na wanaapa kwa jina la Mungu ya kwamba watatimiza. Hata tunaona viongozi wetu katika kipindi hiki watu wanashika Biblia wanasema ya kwamba mkinichagua nitatimiza. Wanaswear na jina la Mungu. Yaani wanaapa na jina la Mungu, wanasema ya kwamba watafanya nini? Watatimiza. Lakini okay. Sasa wapendwa, tumeweza kuelewa ya kwamba kumbe Mungu anataka tujue sheria zake, na Mungu hataki wenye dhambi. Mungu hafurahishi na wenye dhambi.
Hiyo ndio unapaswa unaelewa. Sheria za Mungu ni 10 na imani ya Yesu ni moja. Sasa hebu tuthibitishe imani ya kweli mwalimu. Hebu kwanza soma Waefeso 2:20 inasemaje?
Inasema hivi, tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii,
Inasema kumbe kanisa la Mungu limejenga katika msingi ya mitume ya manabii.
mitume na manabii, naye Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni,
Kumbe Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la.
la pembeni.
Sasa mtume na manabii tunafaa tukue tunajua walienda katika njia gani na walikuwa wanashika mafundisho gani na Mungu wao walikuwa wanamjua ni nani. Sasa katika kipindi cha mwisho hii watu wamekosa kujua mitume na manabii walikuwa na Mungu mgani na walikuwa wanamjua Mungu mgani. Sasa nataka tusome, hebu soma, enda moja kwa moja katika Wakorintho wa pili 11:4.
Wakorintho wa pili 11:4, pumzi ya Mungu inasema hivi katika Wakorintho wa pili 11:4 inasema, niko hapo mwalimu, inasema hivi, lakini nachelea kama ile nyoka aliyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu,
Naam. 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 Inasema anza 3. Inasema lakini nachelea. Naam. Sasa ni Paulo anatuambia nyoka hule ambaye ni ibilisi shetani asije karibu fikra zetu,
mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
Tukawacha unyofu na usafi wa Kristo.
Maana yeye ajaye akihubiri
Maana kumbe wakati mtu atakuja kuhubiri nini? Endelea.
Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri,
Yesu mwingine ambao wao hawakuhubiri,
au ampokea roho nyingine
au wakati tutapokea roho nyingine
msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye.
tusiyoipokea, au injili nyingine tusiikubali. Naam, sasa Biblia inatuambia kwamba kumbe kuna uwezekano watu wakaacha kumfundisha Yesu wa Biblia. Kumbe kuna uwezekano watu kukosa kufahamu roho wa Biblia. Kuna uwezekano. Kwa hivyo utajuaje Yesu wa Biblia na utajuaje roho wa Biblia? Kwa maana mitume washatabiri ya kwamba kuna uwezekano watu wakuje wakose kujua Yesu wa Biblia, na kuna uwezekano watu wakuje wakose kujua roho ya Biblia. Kwa hivyo tunataka kujua Yesu wa Biblia ni nani? Yesu wa Biblia ni nani? Yesu wa Biblia ni nani? Msomaji, haraka haraka twende katika kitabu cha Yesu wa Biblia ni nani? Haraka haraka twende katika kitabu cha Mathayo 16:13.
Inasema hivi katika Mathayo 16:13, pumzi ya Mungu inasema hivi, Mathayo 16:13 inasema Yesu wa Biblia ni nani?
Inasema Yesu wa Biblia ni nani? Inasema naam. Inasema Yesu wa Biblia ni nani? Kwa maana mitume washatabiri ya kwamba kuna uwezekano watu wakose kujua Yesu wa Biblia na kuna uwezekano watu wakose kujua roho.